Ya Kenya kwamba lazima huyo mkulima alipwe gharama yake ya kuharibiwa shamba lake na wanyama wa pori. Sawa sawa. Na kama shamba lako limekanyangwa na ndovu ama mnyama mwingine yeyote na hujalipwa, ninasema leta report kwangu Senator Syengo, nitaipeleka mbele, lazima ulipwe. Sawa sawa. Ni jambo la mwisho ninazungumzia hao wachungaji wa ngamia wanasumbua watu wetu hapa. Ati watu Nyanza hawawezi lala nyumbani. Kasiluni mumeanza kulala msituni. Ngomano mnalala msituni. Pale pande ya Tseikuru mnasumbuka. Kwa nini? Sisi ni wapiga kura, sisi ni Wakenya kamili, tunahitaji kuishi kwa usalama. Lazima serikali ichukue hatua madhubuti haraka sana. Usalama idumishwe, the nation, the nation. Idumishwe usalama. Watu wa Mwingi North wakae kwa amani, wakae manyumbani mwao, wasomeshe watoto kwa amani, walime mashamba yao kwa amani, na maendeleo itaendelea tukiwa na amani. Sawa sawa.
Naitwa Thurania Rukunga, Sub County Police Commander Kyuso, na hapa niko na Geoffrey Gachoe, AP Commander Kyuso, na officers wenzangu wale wamesimamia kama OCS. On the issue ya insecurity ile imeongewa, ningependa kusema ya kwamba for sure there is no mass insecurity. Ni ile tu skirmishes ya between hunters na wale wenye wanalima. Ngamia inaingia kwa shamba ya mtu, alafu wale wanataka kutoa ile ngamia, so inakuwa ni kidogo ina create tension. So ile tunaambia watu yetu, ukiona hizi ngamia, na tumeweka mikakati, officers wanafanya patrol. Ukiona hizi ngamia zirudishwe mahali zinafaa kurudishwa, sio kuuawa na sio kuuliwa na sio kuua mtu, ni kurudisha, alafu tunakaa na amani. Pia tungependa kuambia watu wetu, wakiona kitu kama hiyo, badala ya kuchukua sheria mikononi mwao, watuambie tuweze kufanya uchunguzi na tuweze kufuata sheria, ndio kila mtu apate justice. Hiyo ndio tunasema. For now there isn't mass insecurity as per se. Hakuna. Upande ile ingine imeongewa ni mambo ya ndovu. Ndovu kweli wako wengi. Ndovu wanatembea their natural liberty. Tunajaribu kufanya coordination na watu wa KWS, ndio tunatafuta vile wakuje wasiondoe mahali watu wanaishi. Pia tuna advise watu yetu, it is always advisable kutembea mchana. Mambo ya kutembea usiku sana si mzuri, kwa sababu ukitembea usiku sana, ndovu sana sana utapata at night wanafuata barabara, but during the day wanakuanga msituni tu, so inakuwa safer if you walk during the day other than kutembea usiku alafu unatembea kwa barabara unaenda kukutana na ile ndovu. Hiyo tu ndio ningependa kuhimiza watu wetu. Tuna partner na multi-agency team, tunafanya patrol within that area of Mandongoi kuzuia hiyo conflict kukuja. As at now kila mahali kumenyesha, so hata zile ngamia zikirudi pande ile haina shida. As at now kila mahali kuko na chakula, so ni hivyo, tungependa watu wetu wadumishe amani.